Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Kama nilivyokuambia bado tuko hapa, kazi yetu sisi ni kukuletea exclusive interview kwa sababu wewe tunajua kila ambacho unakihitaji. Niko na mwanangu Jordan kwenye tamthilia ya Dunia. Wewe mwenyewe kwa mtu ambaye amefuatilia tamthilia hii anajua Jordan ni mtu aina gani. Eh bwana, inakuwaje?
Shwari, mambo vipi?
Harakati vipi?
Kama dawa.
Bwana wewe mule mashani mtu fulani unapenda mashangazi. Vipi, ushakutafuta na mshangazi wote baada ya ile filamu?
Hapana, yani unajua watu wanaelewa sasa hivi tofauti ulimwengu wa zamani na sasa hivi. Watu wanajua kwamba ile ni tamthilia, tuna interview kama hivi, so nakuwa najielezea kwamba ni mtu aina gani. Ile ni tamthilia na nipo mule kama msanii kwa ajili ya kufikisha ujumbe kwa jamii. Kwa hiyo sio vitu vyangu.
Ulipata ugumu kucheza, ulipata ugumu kiasi gani kucheza na mabii mkubwa kama wale afu ukajiachia vile yani?
Oya, mi kiraka mwanangu. Mi popote utakaponiweka, hata leo ukiniambia nivae sketi twenzetu, oya baridi twenzetu. Kwa hiyo sijapata ugumu wote kwa sababu mimi ni msanii na ni kioo cha jamii. Kwa hiyo karakta yote ambayo nitapewa mimi naamini kwamba kama msanii natakiwa niivae na nifanye kitu kikubwa mpaka watu washangae. Kwa hiyo ni moja pia ya karakta ile ambayo nimepewa, nikaona kuja nipite nao na niwaonyeshe watu kwamba inawezekana.
Maisha ya kawaida ushawahi kutamani mtu amekuzidi umri, yani mama, lakini ukaona da, hii mali naweza kuishi nayo?
Hiyo ipo. Unajua hiyo ipo. Unajua sio kwamba sio tu ukiachia mbali kuhusu swala labda mali sio nini na nini. Napenda watu hivyo kwa sababu ni watu fulani hivi ambao wanajielewa, wanajitambua. So sometimes kama ukitaka kusurvive katika maisha na kuweza kufanya vitu vikubwa zaidi, angalia mtu ambaye ameshamaliza ujana. Means kwamba utaweza kukaa chini kujua kwamba bwana, hapa tunaweka hii mbili yako na tatu yangu tukichanganya na kwa tano, hapa tunasogea hapa, hapa tufanye hivi vile, kuliko mtu ambaye bado yani mambo mengi, wewe unakuwa umeshamaliza lakini mambo mengi. La kwanza, la pili pia mtu ambaye ameshavuka age fulani, hatusemi kwa mabaya, ila ni mtu ambaye tayari hizi tamaa ndogo ndogo anakuwa amemaliza. Sawa. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo bwana, tukipanga hichi kinaenda basi kinaenda, kwa sababu tayari mnakuwa mmeshaamua kwamba katika maisha yeye kashacheza nusu finali, kashacheza robo finali, anajua sasa hivi niko finali. Kwa hiyo kuna vitu fulani hivi anakuwa anapunguza, kwa sababu anajua kabisa kwamba hii nafasi nilikopo nayo mimi jua limeshazama, maji yameshapoa. Kwa hiyo kuna aina fulani ya utulivu anakuwa nao, yeah.
Kwenye maisha ya kawaida Vaileth alivyokuja kumwambia bwana ipige mpaka ichanganyikiwe, afu kamwambia wewe Shem, sikiliza, mimi nitaipiga kweli. Mara ya kwanza alipokuja kumwambia bwana Shem, mimi nataka hii kitu, ulijisikiaje?
Ilikuwa ngumu kwa sababu sikuwa na mawazo hayo, kwa sababu yeye mimi nilikuwa ni shemeji yangu na namheshimu kama shemeji yangu. Na hata yeye alivyosema vile kwamba nipige mpaka changanyikiwe, mimi nilichanganyikiwa kwa sababu sikuwa nawaza hivyo, nilikuwa namheshimu. Na mara kwanza tulienda, na ndio maana nikamwambia kwamba wewe, sisi tulikuja na mshikaji, sio kwa nia hiyo, tulikuja kwa ajili ya kukuweka sawa tu, ni mshikaji ajue kwamba wewe unampenda au vipi. Sasa naona kakaza mwanangu, sasa ndio hapo mpaka nafikia stage ile mwanaume mzee akishaonaga vile vitu akili inaama mzee.
Wewe unahisi ushawahi kufanya kitu kama kila au washikaji washawahi kufanya kitu kama bwana sikia namba ya manzi yangu huyu hapa, chukua tumtest bwana, kama huyu ni mkazaji au la?
Mimi katika vitu naogopa mzee hivyo, naogopa kishenzi. Naogopa sana hivyo vitu kwa sababu mzee maisha. Mimi naishi sana na misemo ya babu yangu. Babu yangu ananiambiaga kwamba sio kila unaishi naye, sio kila mtu unamuona anaishi na mtu basi anaishi kwa for real life. Hapana, kuna watu wanaishi mazoea tu. Inawezekana anampenda mshikaji wako unaokuja naye nyumbani, sawa. Kwa hiyo hiyo michezo ya kutest test hiyo mibaya sana, kwa sababu unaweza ukafanya leo wewe ukaona kwamba labda na testi, kumbe mwenzako akaenda kweli. Kwa hiyo tayari unachokusudia ni nini? Kama ni kuivunja basi ndio utakuwa umeshaivunja tayari ndoa, kwa sababu hutomwamini hata ikiisha pale, yani kwamba hutomwamini tena kwamba akikubaliwa mchizi inakuwaje. Haya, jamaa naye kaingia tamaa, kesho karudi tena, la pale alikwambia bana hii basi imeisha hivi, lakini kesho akarudi tena inakuwaje? Au yeye mwanamke labda akaona kwamba ndio fursa yenyewe kaitumia inakuwaje? Kwa unajikuta umepoteza. Kuna vitu vingine havina haja sana kuvichunguza sana, hata bata yani vile vile. Watu wengi sana hawapendi kula bata kwa sababu ya mambo yake yale na nini. Kwa hiyo kuna vitu usivichunguze sana kwa sababu utaweza kuvinani tena.
Kauli ile ya bwana nyonya maisha, unahisi ushakutana na wana, yani wanapenda vitu kama vile, yani mtelezo fulani, yani hawataki wao, hawataki kutoa jasho yani.
Ni kweli vijana wengi sana sasa hivi wamekuwa hivyo, yani mpaka wengine wanakuwa wanaitwa vingasti, kwamba watu wanakaa wanapiga brim brim kwa ajili ya kwenda baa kazi au wanawake kwa ajili ya kuweza kuna ni moja wapo ya kujiuza, lakini ni kitu kibaya sana kwa sababu hatima yao inakuwaga haijawahi kuwa hatima nzuri hata siku moja. Hatima yao ni mbaya sana. Kwa hiyo Tunajaribu kufanya hivi katika dunia ili kuweza kuwaonyesha kwamba hichi kitu sio kitu kizuri. Sawa.
Ushawahi kulalamikiwa na mwana kwamba bwana yeye sikia, yule mimi ni manzi yangu bwana, achana naye. Yaani anakulalamikia kwa hisia kabisa yani, kwa sababu umemtongoza manzi yake.
Ishai kutokea maisha hayo yashai kunitokea. Kuna siku moja tulikuwaga tupo sehemu, unajua ile sijawaza ni kwamba sijaona wala sijajua kwamba yule ni mtu wake. Kwa hiyo mimi nikaenda nikaruka naye nini na nini. Baadaye akaja akaniambia, "Oya mwanangu, ni muda sana lakini wewe back sana huko nyuma." Akaja akaniambia, "Oya, kuna mtu fulani hivi ulichukua namba yake hivi na nini, vipi kwani?" Kwa mtu anakuja, mimi nikaenda nikachukua kweli namba, lakini utakuja na kulalamikia, bwana yule uliochukua namba bwana yule mimi ni mtu wangu. Kwa hiyo da ni ache mwache bro, unajua kweli unajua tunatofautiana, si wanaume tunajua tumetofautiana. Mimi naweza nikawa labda niko katika hatua fulani, mwenzangu yuko hivi na hivi, tunazidiana. Kwa hiyo nikaona kweli sio issue dogo, huenda kaa na malengo, mimi afu nikawa sina malengo wala nini. Basi nikamwambia basi mwanangu fresh, mradi umenifuata na umesema hivyo, kwa hiyo mimi nafuta namba hapa hapa, afuta niona tena. Kwa hiyo hivyo yani.
Kwenye swala la mwisho, umejifunza nini kwenye maisha ya kawaida hasa ya ndoa, ukizingatia kwa kutumia mfano wa ndoa ya Manyanya na Violet?
Mwanangu, amini hichi ninachokwambia, kuna vitu vingi sana vinajifunza, japo kila mtu ana mahusiano yake na kila mtu ana aina ya mahusiano yake. Mahusiano hayaingiliwi sana na wala hayana muda wa kuanza kuyatafakari sana, kwa sababu kila mtu ana aina ya maisha ambayo anayoishi. Ila kwa ndoa ile da tunajifunza kitu kikubwa sana kwamba kuna vitu ambavyo anatakiwa tujaribu kuweza kuvifanyia taratibu sana kabla ya kukurupuka.
Shukrani.
Bwana, asante sana mwanangu.
Dunia pia.
Eh.
Yes, kwa mara kwanza ulipokeaje?
Kwanza cha kwanza nilifurahi sana kwamba mimi naenda kwenye kuigiza katika series kubwa namna vile, yani nilienjoy sana. Yeah.
Ulikuwa ulishawahi kuigiza kabla au ndo mara ya kwanza kuigiza?
Nilikuwa nishaigiza kabla huko.
Ulikuwa unapita kwenye makundi makundi.
Yeah.
Changamoto ya rushwa ya ngono ni kati ya vitu ambavyo vinawasumbua dada wengi sana. Nataka uniambie wewe ni namna gani unakabiliana nayo kwenye makundi na nini na ulivyo mzuri hivi.
Changamoto zipo tena sasa kwa sisi watoto wa kike, yani zipo.
Yes.
Kwa hiyo ukisema mimi napambana kweli, Mwenyezi Mungu ndiye anakuonyesha njia ya kupambana. Ila ukisema naingia kwenye sanaa kwa ajili ya ujinga, yani kwamba kila mtu nitataka ni approach nidanganye niweze kushawishika, pia unaweza kaenda katika huo mwelekeo. Yeah.
Ni jambo la kujitambua kabisa.
Jambo la kujitambua.
Niambie wewe kwenye ile scene ambazo mara nyingi umekuwa ukicheza, kwanza kama ni mwizi mwizi, ni kama unawatapeli wanaume, ni kama unajua kucheza na akili za wanaume, ndivyo ulivyo hata kwenye maisha yako ya kawaida.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.